Nini jamani, uliondoka saa ngapi? Nimekutafuta. Sijakuona kabisa. Au ulikuwa unaumwa? Si ungeniaga tu jamani. Mi ni pacha yako. Ungeniaga kwamba unakuja nyumbani.
Nilikuwa naumwa, kichwa kinaniuma, nahitaji kupumzika.
Haya mwenzangu, hicho kichwa kimekuanza saa ngapi? Muda wote tulikuwa kazini. Tumetoka lunch pamoja. Mbona hujaniambia kwamba unaumwa kichwa? Unajua Doto, mimi ni ndugu yako. Ukipata tatizo lolote likiwa kazini unaniambia. Sasa ona umekuja mwenyewe. Ungeanguka njiani. Sio vizuri hivyo.
Unajua nini Kurwa? Nahitaji space. Ndio maana niko chumbani saa hizi nataka nilale. Sitaki mahubiri, sitaki maongezi, nishakwambia. Sipo sawa.
Ila Doto, mbona uko hivyo leo? Una nini? Yaani una kisirani kisirani kisirani. Mimi nimekuuliza tu kistaarabu bibi wewe. Unanijibu utumbo. Kuna nini? Au umegombana ule mpenzi wako? Maana wewe mkishatibuana huko unataka nyumba nzima tukupe attention. Bibi, mimi nimeuliza tu kwa wema. Sina ugomvi na mtu. Dadangu mwenyewe huyo, dada T. Eh? Ukiwa jikoni unatoa vitu vyako. Una mchezo. Ila dada jamani, umependeza kwanza. Dadangu wewe, nakuaminia. Yaani umenoga, eh? Na mwenyewe mambo yako aka kupika ukiwa smart sio shida zako. Jamani dadangu. Nakuaminia dadangu. Mdogo wangu, jamani hizo sifa zote unanipa mimi au? Una maneno wewe, hasa ukiwa na furaha. Jamani Kurwa, leo una raha. Unaonekana tu. Siku hizi umebadilika. Yaani muda wote yani uso wako umeng'aa. Yaani Kurwa. Kuna nini atuambiani jamani? Na mimi ndo dada yako. Eh? Mimi ndo dada mkubwa hii nyumba. Kwa hiyo inabidi uniambie. Hiyo furaha yako inatokana na nini Kurwa jamani? Kwanza asante kwa kuniambia uso wangu unang'aa. Ila dada bwana, acha mambo yako. Mbona nipo tu kawaida mi Kurwa, mtu wa vibe muda wote. Sijawahi kuwaga na huzuni hata siku moja. Unanijua? Dadangu, unakuwa kama unijui bwana. Dada na wewe ni mbea. Mimi kila siku nina furaha. Sijaanza leo wala jana. Mtu wa vibe muda wote ndani ni Kurwa, na mnalijua hilo. Unataka kuniambia furaha inatokana na nini jamani? We bwana usijifagilie misifa yote eti una vibe. We mtu wa kisirani. Muda wote una kisirani. Unajulikana kabisa. Ukiambiwa hii unajibu vile. Ukiambiwa hivi unajibu vile. Sasa hivi unajisifia kwetu kwamba mimi mtu wa raha sijui nini. Hapana. Kwa kweli hapo nakataa. Si uniambie. Niambie au umepata ka boyfriend. Wewe tena. Jamani. Hii nyumba ina vituko. Haya, mmeshinda. Boyfriend dadangu bado muda wake. Utamjua tu. Mimi nikipata boyfriend wewe ndo utamjua kwanza, mwingine hatokei dadangu. Kitu kingine? Hapo hapo kwenye maboyfriend. Kitu gani leo ndugu yangu? Pacha yangu umemfanyaje? Yaani nakwambia humo ndani gubi gubi kajifunika. Ana kisirani. Kafanyaje tena? Nikuulize wewe, pacha yake unaifanya naye kazi, unashinda naye kutwa nzima. Mimi unaniuliza nitajuaje jamani? Mimi sifanyi kazi na nyie. Yawezekani hivyo hivyo boyfriend vyenu. Viboyfriend vinawasumbua. Viboyfriend wenyewe havina hata hela. Uchuro mtupu. Nyie wasichana siku hizi jamani. Sio mpoje. Ila dada, ngoja niongee taratibu nisije nikasikiwe mwenzangu.
Maana akinisikia nitanuniwa mwaka mzima wala sio mwezi. Maana Doto unamjua. Unapenda kunisema tu mimi na kisirani, lakini Doto ana kiburi. Hapo kwenye viboyfriend. Yawezekana kile kibwana chake cha kule gereji kimemwacha, ndo maana. Maana Doto jamani ana kisirani. Akiachwa tu, akigombana na mpenzi wake, nyumba nzima ina attention. Sijui yupoje huyo mtoto, ni hata siwezi kumuelewa, ni pachango lakini jamani ana vituko. Na hapo kwenye viboyfriend ambao vina hela, dada naomba unitoe. Si unanijua tena mimi mdogo wako. Mwanaume ambaye ana hela sio shida zangu, siendani naye. Huyo huyo Doto watakuwa shamvuruga huko, washamchanganya huko. Yaani ndio hivyo, kisirani kisirani. Ngoja niondoke zangu na kwamba nikavue hizi nguo nije nile chakula kitamu nilichokipika. Nisije nikakamatwe bure. Oh. Yaani Doto, nimeamka kichwa kinaniuma. Yaani leo kwa kweli siwezi kwenda kazini kabisa Doto. Jamani jana sijui nililalaje. Yaani sijui hata tumelogwa. Wewe mwenyewe jana ulikuwa unalalamika kichwa kinaniuma. Mimi mwenyewe leo kichwa kinaniuma, mwili umechoka. Yaani siwezi kabisa kwenda kazini.
Wewe una uhakika kweli wewe kama huwezi kwenda kazini? Sio tu tumie dawa twende kazini. Kurwa, twende bwana.
We, hichi kichwa kingekuwa cha kutumia dawa ningetumia jamani. Kichwa kinaniuma wewe. Ulishaona gapi nataka kukosa kazini? We bwana utaniwakilisha tu kuomba ruhusa wa mimi naumwa.
Sawa, nitakuombea ruhusa bwana, ngoja mi niende.
Afu nitaka kusahau we. Yaani huko mpenzi wangu huyo Dani, maana saizi ni official my love. Oh, mwambie naumwa. Ukiona nawe mwambie tu mimi naumwa, akikuulizia tu mwambie mimi naumwa. Usisahau.
Mm. Okay, sawa, nitamwambia.
Hai Doto, mambo?
Poa tu, sijui wewe umeamkaje nyumbani, wazima huko?
Wazima mwaya, vipi ndugu yako Haji Kurwa?
Haji ndiyo anaumwa, ameamka kichwa kinamsumbua, kwa hiyo leo anaumwa.
Sawa, twende zetu basi ofisini.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Meneja leo akikutuma uje umuite Kurwa au umuite, yani utaniambia kwanza. Leo nataka nikave nafasi zote zote leo. Ndio hivyo, yani utaniambia kwanza namuhitaji nani. Akinihitaji mimi ndo naenda. Unasikia? Kwa hiyo utaniambia kwanza.
Anyway, sawa, hamna shida.
Bosi, habari za asubuhi.
Jamani dia, mbona unaniita tena bosi? Sishakataa usiniite bosi. Tukiwa wawili naomba usiniite bosi. Niite Dani au unaweza ukaniita mpenzi au unaweza ukaniita darling, vyovyote vile, lakini usiniite bosi. Sipendi kabisa hivyo.
Mi naogopa darling, eh? Ofisini hapa watu wasije wakatusikie bure. Itakuwa sio vizuri. Ndio maana niko ofisini mpenzi, napenda kuita bosi.
Tupo wawili hapa mpenzi, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Jamani, unanifanya naona aibu. Mi naondoka zangu, asije akaingia Maria hapa sasa hivi atukute, yaani itakuwa ni mbaya kweli.
Sawa, wewe nenda tu, ila baada ya nusu saa uje ofisini na mazungumzo na wewe.
Jamani, Doto, mi hata sijui nataka nini, eh?
Mwanaume alianza kabisa kunipenda mimi, nikajifanya kumpa dada yangu. Ona sasa ninavyoteseka. Ona mwanaume nampenda kabisa jamani, huyu nitafanyeje eh? Yaani nishampenda kabisa yani. Sasa sijui itakuwaje bwana. Ah,
We Doto, Doto,
wewe unasemaje nawe eh?
shogangu, mbona una mawazo hivyo? Au kisa mwenzio anaumwa? He, yani nakwambia nimekuita muda mrefu kama nini, wala hata unisikii. Unawaza nini? Nakwambia muda wa lunch umefika bwana, tukale. Nyanyuka hapo. We vipi?
We nenda bwana, mi hata sijisikii kula leo, nimechoka yaani sina njaa hata kidogo. We tangulia tu, mi siendi.